Solomon, nikwambie tu, wewe sio mwanaume na huwezi kukaa mbele ya wanaume wenzako ukajiita wewe mwanaume akati hujawahi kunionyesha kama ni mwanaume.
Unajua nashangaa hayo maneno yako yametokea wapi? Kosa langu ni kukwambia kwamba umechelewa kurudi, umeondoka bila kuniaga na kuuliza kiustaarabu, unakuja unaniambia maneno makali kiasi hicho. Kwa nini?
Solomon, sina mengi ya kukwambia. Itoshe tu kusema mimi na wewe kuanzia leo basi. Siwezi kuwa na mwanaume kama niko na mwanamke. Tunalala kitanda kimoja, sijihisi kama niko na mwanaume, sisi kama nina mume ndani. Yaani usinitafute, tusitafutane. Mimi na wewe mwanzo na mwisho. Nitaenda kutafuta mwanaume ananifaa.
Habari yako?
Salama. Za kwako?
Namshukuru Mungu. Mbona unachambua dagaa sasa hivi?
Sina shukuru hata kulipata dagaa muda huu. Wewe kuna kipi ulichoniletea?
Subira, ushaanza maneno yako. Na nilijua tu, yani mimi kila ninapoonana na wewe kuzungumza naye maneno hayakosi.
Hivi kama ulijua hali yako ni ngumu, kwa nini uliniambia niache hili tumbo?
Lakini mbona kuna wakati nikipata nikikutumia ulalamiki? Wewe unaangalia katika kukosa tu.
Ushasema uaga. Una muda gani toka hujanitumia pesa?
Kuna mikakati ya kazi nilikuwa naifuatilia na iweka sawa. Na ni dili la hela nyingi sana. Yaani hapa ninapozungumza na wewe zimebakia siku 5 tu nianze kuingia kazini. Utafurahi mwenyewe. Yaani hizi shida zote zitaisha. Utakuwa unakula nyama kila siku mpaka mwenyewe utasema basi.
Maneno yako nimeyachoka. Kila siku bado siku 5 tu. Hizo siku 5 hazienei.
Jaribu basi kuwa muelewa. Hivi unajua mimi nikiwa nahangaika katika mahangaiko yangu, wewe ukiwa unakasirika kasirika unakunja, na mimi ndo mambo yangu yanaenda kombo. Kuna wakati unatakiwa uniombee dua ili milango ya riziki ifunguke.
Nimekuelewa.
Nimekupitishia hiki kipesa kidogo kitakusukuma hata leo na kesho hapo. Siku mbili hizi, alafu wiki inayofuata kila kitu kitakuwa sawa.
Baada ya miezi 3 unanipitishia 10,000.
Jamani, si tushazungumza maisha. Mbona tena unaanza kurudia yaliyopita?
Sawa, nimekuelewa.
Au ndo ile nasikia watu wakiwa na mimba wanakuwa visilani visilani, sasa wewe umezidisha.
Shemeji, mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo nahitaji tuzungumze. Kiukweli Shakira ananichanganya sana, kwa sababu kila siku najitahidi kufanya vitu ambavyo vinaweza kumpatia furaha, lakini yeye amekuwa ni mtu wa kunipa maumivu bila kujali the way ninavyojitoa kwake. Ameondoka kwangu, alafu ameondoka bila sababu ya msingi. Sasa nikasema nije kwako, labda kama unajua kitu kilichosababisha ondoke kwangu niambie.
Kwa kweli hata sifahamu shemeji, siwezi nikakudanganya. Na hiyo tabia sijajua ameitolea wapi, kwa sababu nimemjua kitambo sana, hakuwa na tabia kama hiyo.
Sasa kwa nini ameondoka kwangu? Kwa nini siku hizi amekuwa na confidence ya kunijibu the way yeye anavyotaka? Au ana mwanaume mwingine? Hebu nieleze ukweli shemeji, usinifiche. Ana mwanaume mwingine?
Hata Sijui mimi, sijui chochote. Hajawahi kuniambia.
Sawa, sawa. Naomba basi muite. Muite, zungumza naye, mueleze ni kiasi gani ninavyompenda. Mimi nahitaji tu arudi nyumbani. Sina kingine zaidi ya hicho.
Sawa, usijali shemeji, nitaongea naye. Atarudi tu.
Sawa, mimi ngoja niende.
Haya, lakini niko nakaribia kupika hapa sasa hivi.
I'm for.
Nikutoe hata nje.
Relax. Usijali.
Wambura, nimekuita hapa kwa sababu nimeamua kuondoka nyumbani kwangu na nataka kuja kuishi nyumbani kwako.
Unasemaje? Hivyo wewe una akili sawa sawa kweli?
Kwa nini unaniambia hivyo Wambura? Ya kwamba nahitaji ruhusa kuja kuishi nyumbani kwako? Wewe si mpenzi wangu mimi.
Tatizo unafanya vitu unishirikishi, ina maana unafanya maamuzi yako, si ndio?
Mbona umekuwa mkali ghafla vipi? Umeoa? Una familia wewe?
Kwa hiyo unaniona mimi ni mbaya sana.
Lakini sitakaa kwako hata hivyo kwa muda mrefu. Mwezi mmoja tu naondoka.
Na hilo begi lina nini?
Wambura, nitabeba nini zaidi ya nguo sasa?
Umebeba na nguo. Yaani unahamia kabisa, si ndio?
Wambura, siamini. Nakuja kwako kwa muda mwezi mmoja nitaondoka.
Shakila, hilo jambo sidhani kama linawezekana.
Basi sawa Wambura, mimi sitaki kukwaza. Maamuzi ni yako. Unataka nikae muda gani?
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Kama unahitaji kuja kukaa pale kwangu, nguo zako kaache nyumbani kwenu. Neno hilo la kwanza. Ukitaka kubadilisha nguo utaenda kubadilisha kwenu. La pili, utakaa pale wiki hizi, wiki mbili. Baada hapo niache sasa. Nikishajipanga nikiweka mambo yote safi, nitakuita, tutaendelea kuishi.
Lakini Wambura,
Na hilo tena unapinga, na hilo unapinga.
basi sawa, nimekubali Wambura.
Sasa unataka kupinga na hilo tena?
Sawa, nimekubaliana na wewe.
Twende, peleka basi hizo nguo nyumbani kwako.
Yaani Wambura, nirudi tena sasa hivi? Basi nitarudi baadaye kurudisha nguo. Sasa hivi twende kwanza hata nikapumzike jamani.
Sawa, twende. Mambo mengine usifanye bila kunishirikisha.
Shemeji, sasa mbona siku hiyo tukufikia mwafaka wote ukaamua kuondoka?
Sasa mimi mbona naona kama tulishazungumza kila kitu ambacho ilipaswa tuzungumze.
Hapana shemeji. Shemeji, naomba unikubalie, mimi niko lazi kwa lolote lile kwako. Sihitaji pesa yako, nataka penzi kutoka kwako.
Hebu nisikilize basi kwanza. Hiki unachokizungumza ni shoti hakiwezekani. Uniache bwana. Nisikilize vizuri. Sawa? Nina familia na ninajiheshimu. Sawa? Sihitaji urudie tena hiki ambacho nakizungumza. Fanya maisha yako, naomba uniache na maisha yangu. Unanielewa vizuri? Usirudie tena. Sawa?
Pita.
Mambo,
Umefuata nini hapa?
nimekufuata wewe,
Hivi Sadamu, si nilikwambia sitaki tena kuonana na wewe? Nilikwambia sitaki tena uje hapa nyumbani kwangu. Una mambo ya ajabu sana. Sadamu wangu wa zamani sio kama wewe. Umebadilika.
siwezi kuondoka kwa sababu nimekumisi mpenzi wangu na nimemisi tunda lako.
Unanuka bangi.
Nanuka bangi au sio? Achana na hizo porojo zote. Sikia sasa, kinachofuatia hapa, jiandae.
Nijiandae nini?
Leila, uko sawa?
Hapana, siko sawa. Anataka kunibaka.
Anahitaji kukubaka? Unajua mimi siongeagi mara mbili.
Hata mimi huwa sio mwongeaji. Mimi na wewe, nani atakaye kuondoka?
Ulikuwa unahitaji kumbaka Leila, alafu unaniuliza swali la kipumbavu kiasi hicho.
Mimi na mpaka mpenzi wangu.
Leila, huyu ni mpenzi wako?
Alikuwa mpenzi wangu lakini sasa hivi simhitaji.
Unahitaji atoke ama abaki?
Aondoke, simhitaji tena.
Brother, naomba utoke. Siongeagi mara mbili, nimekwambia naomba utoke. Leila, uko sawa? Uko sawa lakini
Ndiyo, niko sawa. Asante kwa kufika kwa wakati.
usijali. Nilisahau pochi yangu na ndio maana nikawa nimerudi ili niichukue.
Lakini usiondoke sasa hivi, huenda akarudi tena.
Sawa, hamna shida. Anaonekana ni mwoga sana.
Kidogo.
Naomba unisikilize kwa makini dada. Wewe ndio unajifanya kinara wa kudeti na mabwana za watu, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Wambura ni mume wangu na nina mpango wa kuwa na familia naye na ninaishi naye. Naomba ukae mbali na Wambura. Na iwe mwanzo na mwisho kutuma meseji zako za ajabu katika simu yake. Sitorudia ili mara ya pili.
Nitakufanya kitu kibaya, hutoamini macho yako. Tafuta mwanaume wako mwenyewe, sio kutembea na wanaume za watu. Nadhani tumeelewana.
Subira,
Niambie mume wangu.
namba ya Wambura imekupigia. Unaweza ukaniambia una ajenda gani na Wambura? Hivi unahisi labda nikifanya nini ndio utaamini kwamba mimi nakupenda? Hivi ni kweli mimi ninavyohangaika hivi, wewe wa kwenda kugombania mwanaume mwingine na mwanamke?
Mbona mimi sigombanii bwana mume wangu?
Subira, unanichukuliaje mimi? Hivi nifanye nini labda? Niambie nifanye kitu gani ambacho kitakufanya wewe uhisi kwamba nina upendo wa dhati kwako?
Lakini mume wangu, kwani mimi kuna makosa nikiwa na namba ya shemeji yangu? Mimi siwezi kutembea na Wambura. Usipende kunihisi vibaya. Hivi na kuvumilia kwa kila hali. Najua changamoto zote tunazopitia. Leo hii mimi nikatembea na Wambura kweli mume wangu? Hicho kitendo si sawa sana kujidhalilisha tu mimi mwenyewe. Siwezi kutembea naye, yule namheshimu tu kama shemeji yangu basi.
Una uhakika na unachokizungumza?
Nina uhakika ndio.
Dada, wewe ni nani unaingia nyumbani kwangu bila taarifa?
Serious, unaniuliza maswali kama hayo?
Nikutaarifu tu, mimi ni mke wa Wambura na hapa ni nyumbani kwangu mimi na Wambura. Sikujui, sikutambui.
Okay, sawa. Hapa ni kwa mume wangu na ni kwangu.
Wewe kwako. Story ya mara ya pili dada, sikutaki nyumbani kwangu, naomba utoke.
Hivi unatambua nilibishana naye kweli? Mimi ndo mwenye hii nyumba, nalipa kodi mimi. Nitoe na muita mume wako.
Wambura.
Vizuri.
Wambura, kitu gani hichi nyumbani kwangu?
Nauliza huyu nani kwenye nyumba yangu?
Lakini kwa nini naona kuja bila taarifa?
Sitaki maelezo, toka na huyu mwenzio. Mmegoma kutoka?
Njoo tuzungumze kwanza mke wangu.
Dada, kuwa mstaarabu bwana. Nini lakini Wambura?
Shemeji, ndio tumekaa hapo. Njoo pumzika kitandani.
Ni uoga wako tu, mimi wala sijachoka. Na hata nikichoka siwezi kuja kulala kitandani. Tapumzika tu hapa hapa. Kwa hiyo usijali.
Ningependa nikuhadisie story ya maisha yangu kuhusu mapenzi.
Sawa, hamna shida.
Kuna kijana nilitokea kumpenda sana kuliko kitu chochote, na nilipanga vitu vingi naye. Nilipanga tuwe na familia, pia tuzae na watoto wetu, lakini baadaye alibadilika sana kiasi cha kwamba nilikata tamaa, yale malengo yote yalivunjika. Sikutegemea kama kutakuwa na mtu ambaye angeweza kunifanyia kitu kama kile, haswa yeye. Basi nikaamua tu kuachana naye kama hivyo. Ni mtu ambaye alikuwa ananipiga, anavuta mabangi, analewa pombe kiasi cha kwamba yani hajui hata nyumbani ni wapi. Nikasema mimi siwezi tena kuishi naye.
Pole sana.
Nishapoa. Vipi kuhusu wewe?
Nahitaji kujua kuhusu historia ya mapenzi yangu na mimi.
Ndio.
Kuna siku nilikuwa nimeenda kupoteza mawazo. Ya, lakini mara nyingi nikiwa na mawazo huwa napenda kununua vinywaji, whisky, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwenye supermarket ya Matete. Baada ya kuingia kule nikabahatika kumuona msichana mzuri. Kwa mara ya kwanza moyo wangu ulishtuka. Msichana mwenyewe alikuwa Shakira. Ya, hapo hapo sikutaka nilembe, nikaomba namba zake za simu, tukaanza kuwasiliana, na kadri tulivyozidi kuwasiliana ndivyo chemist ilivyozidi kushamiri. Mwisho wa siku tuka-approachiana, maisha yakaendelea. Lakini siku hizi imebadilika sana. Sijui kwa nini yani. Naona mimi na wewe katika sekta ya mapenzi hatutofautiani sana.
Kwa kweli, kwa kweli kabisa.
Mimi nahisi ni vizuri ningeenda kuchukua chakula. Maana umelala muda mrefu hapo na bila shaka utakuwa bado hujala.
Lakini naogopa ukiondoka asije akaja tena.
Acha uoga, ngoja nichukue chakula. Unapendelea chakula gani? Chochote au?
Chochote utachukua na mimi nitakula.
Kweli?
Ndio. Shemeji, usahau kuleta na kinywaji, namaanisha pombe kidogo tu. Changamsha mwili.
Wewe si ulisema hutaki mwanaume ambaye anakunywa pombe, mbona unakunywa?
Amna, mara moja moja. Hapana.
Yeah.